Kwanza nishukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika salama siku ya leo. Pia tumuombe Mwenyezi Mungu atuongoze usalama kwa hiyo siku ya kesho. Kiujumla maandalizi, tukianza kuzungumza zile sisi kwa maana ya maandalizi kiujumla yako vizuri. Mpaka sasa hatuna mchezaji ambaye anaweza kuwa anakosa mchezo kwa siku ya kesho, lakini tumuombe Mwenyezi Mungu atuongoze hiyo siku ya kesho pia tuweze kuwa salama. Kiujumla tunakwenda kucheza mchezo mgumu sana. Yaani katika michezo ambazo tumecheza mpaka sasa, huu mchezo wetu wa 27 utakuwa ni mchezo mgumu mgumu sana sana. Kwa maana hiyo nasema kwa sababu ya position ambazo tupo sisi sote, kwa maana ya Prison pamoja na KMC. Lakini jaribu kuangalia Prison kwa sasa ni timu ambayo nyuma labda ilikuwa haifanyi vizuri, lakini kwa sasa kwa hizi mechi za karibuni wamekuwa na mwenendo mzuri. Na kujaribu kuangalia position, sisi na wao wote hatuko salama kwenye position ambayo kusema kwamba sasa tutakuwa tupo kwenye sehemu salama. Kwa hiyo ni mchezo mmoja mgumu sana katika michezo ambayo migumu. Tuna respect Prison kwa maana ni timu ambayo ina experience players na ina vijana ambao ni upcoming ambao wanahitaji kufanya vizuri ili waweze kuendeleza career yao. Kujaribu kuangalia tangu mwalimu ambaye alikuja pale kwa sasa Prison imebadilika sana. Kujaribu kuangalia ni Prison ambayo sio ile ambayo tulizoea, inaweza kuwa inacheza mchezo wa aina fulani, lakini kwa sasa haieleweki, kwa maana inaweza ikacheza possession game na inaweza ikacheza direct football au inaweza ikacheza mpira wa pasi fupi fupi na kuweza kutumia sehemu za pembeni na kuweza kupata magoli. Kwa hiyo tumekuwa na tahadhari katika sehemu zote na tunajua kabisa kwamba ni moja kati ya mechi yetu ngumu sana katika hii siku ya kesho, lakini tuna muomba Mwenyezi Mungu atufikishe salama. Kiujumla tumejiandaa na tuna heshimu opponent na tunajua mechi itakuwa kwenye hali gani. Tumuombe tu Mwenyezi Mungu atufikishe ili tuweze kuwa salama katika mchezo huo. Katika mechi ambazo tumecheza 26, huu mchezo tunaokwenda kucheza wa 27 ni mchezo mgumu sana, yani katika michezo ambayo tumecheza. Ukiangalia kwenye position kusema kwamba sisi tuko juu yao, hatuko mbali. Ndio maana nimetoka kusema hapa tangu mwanzo kwamba sisi na Prison hatuko sehemu salama mpaka sasa. Wote tunapambana kwa maana kwamba tuhakikishe timu zinabaki kwenye ligi. Ukijaribu kuangalia fitness ya TANZANIA Prison jinsi the way wanacheza, hilo hatuwezi kusema jinsi gani sisi tutafanya kwa sababu ya fitness yao au labda mchezo ambao wanacheza kwa kugongana sana, nini ambacho sisi tutafanya, na maana hiyo inabaki ni siri ya timu nini ambacho inatakiwa ifanye. Lakini hatuwezi kusema kwamba labda Prison watagongana na sisi tugongane. No, ni plani ambayo ipo kwenye team, staff pamoja na wachezaji, jinsi gani tuweze kutumika na timu ya aina ile.
Swali la pili,
Coach, labda kuna wachezaji gani ambao watakosa mchezo wa kesho?
Kwa sasa hatuna mchezaji ambaye anaweza akamisi mchezo. Wachezaji wote wapo kwenye hali nzuri, ila kwa leo kwa sababu tuna mazoezi ya mwisho hatuwezi kujua watu wataamkaje katika hiyo siku ya kesho na kuweza kuwepo wote pamoja, lakini hakuna mchezaji ambaye tuna ripoti yake kutoka kwa dokta labda ana injuries ana nini. Wachezaji wote wako vizuri, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Tumepata kipindi cha wiki mbili cha kujiandaa, kwa maana kulikuwa kuna mapumziko. Tumeangalia yale madhaifu tuweza kuongezea kwenye kiwanja cha mazoezi, nini ambacho tusifanye na nini ambacho tukifanye.
Kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa kufika hapa salama. Pili kwamba tumejiandaa vizuri kuweza kesho kuwakabili ndugu zetu TANZANIA Prison, lakini pia tunawaheshimu sana kwa sababu ni moja ya timu kongwe, ina wachezaji ambao wana uzoefu wa ligi. Pili, kama ticha alivyokuambia, ina wachezaji ambao ni vijana ambao kama sisi ambao tunachipukia, tunahitaji kufika mbali zaidi katika malengo yetu ya soka. Lakini tatu ni kwamba tumejiandaa na mazoezi ya mwisho ya leo, tulikuwa na morali nzuri ya kuweza kesho kuwakabili TANZANIA Prison.
labda unawaambia ni washabiki wa KMC pamoja na wanaopenda wapenda soka kwa ujumla.
Kabisa cha kuambia washabiki wa KMC waweze kujitokeza kesho katika mchezo wetu wa TANZANIA Prison kwa sababu sisi ndio tuko nyumbani. La pili ni kwamba waje kuona burudani kwa sababu mpira wa KMC siku zote unajulikana ni mpira ambao ni wa kucheza chini sana. Kwa hiyo tunawakaribisha, alafu wao ndio wachezaji wa 12 kwetu sisi. Waje kutupa morali nzuri ya hivyo, tunaahidi ushindi.
Kwanza kabisa ni tumshukuru tu Mwenyezi Mungu, tumesafiri salama toka Mbeya karibuni siku 7 siku 8 zilizopita, tukiwa katika mji wa Kibaha tulivu kabisa kwa ajili ya maandalizi yetu na ndugu zetu KMC. Lakini kikubwa tumepata wasaa mzuri tu wa kurekebisha makosa ambayo yalikuwa yametokezea katika mechi zilizopita, na kama unavyojua hapa katikati kulikuwa kama wiki mbili za mapumziko kwetu sisi, kwa sababu hatuna mchezaji ambao anatumikia timu ya taifa. Kwa hiyo kikubwa tulilenga sana Kuangalia mechi inayokuja. Kwa hiyo kwenye mazoezi yetu ambayo tulikuwa nafanya hapo nyuma, manake tumerekebisha sana makosa ambayo yalikuwa yanajitokezea katika mechi iliyopita, na vijana ukiwaangalia wameshika vizuri. Tuna imani kabisa kwa kuelekea kwenye mchezo wa kesho timu yetu itafanya vizuri, tukijua kabisa kwamba tunaenda kucheza mechi ngumu. Kama unavyojua KMC ni timu nzuri, ina wachezaji wazuri, ina benchi la ufundi zuri. Kwa hiyo tuna imani kabisa kwamba mechi ya kesho haitakuwa mechi rahisi, itakuwa mechi ngumu kwa pande zote mbili. Lakini nafikiri mwisho niseme tu kwamba ambaye amejiandaa vizuri nafikiri atapata matokeo mazuri. Ukiangalia mechi ya kesho tuseme tu kwamba mechi itakuwa nzuri, na ukiangalia jinsi KMC wanavyocheza, siwezi nikasema wanacheza vipi, wanafanya vipi na sisi tunacheza vipi, tunaingia vipi, lakini kiujumla tumeangalia KMC wanavyocheza live, tumeangalia wanavyopossess mpira, wanavyoshambulia timu ikiwa haina mpira. Lakini kikubwa sisi kwa upande wetu kesho tunajua umuhimu wa mechi ya kesho. Umuhimu wa mechi ya kesho wachezaji wetu wote wanajua, benchi la ufundi wanajua linataka nini. Kwa hiyo na imani kabisa kwamba mechi ya kesho itakuwa ngumu, lakini kwa upande wetu tumeshaangalia KMC wanacheza vipi, tutawasababisha wafanye makosa mengi, mwisho wa siku sisi tupate matokeo mazuri.
Labda katika kikosi chako wachezaji gani na watakosekana kesho au wote wako salama?
Tumesafiri na wachezaji 22 na wachezaji wote 22 mpaka mazoezi ya leo asubuhi walikuwa katika hali nzuri kabisa. Kilichobaki ni kesho tu tuone nani anaanza, nani ataanzia nje. Mwisho wa siku na tumuombe tu Mwenyezi Mungu na imani kabisa kwamba atatupa siku nzuri kesho.
Unawaahidi nini washabiki wa Tanzania Prison kesho?
Waendelee kutuunga mkono kwa hizi mechi ambazo zimebaki. Mechi zinapungua. Kama mechi zinapungua na sisi hali yetu bado haijaa nzuri, maana yake mechi ya kesho tuna uhitaji sana wa pointi. Kama tuna uhitaji wa pointi, tutaingia kwa tahadhari zote kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri, tukijua kabisa kwamba KMC ni timu nzuri.
Okay. Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kama alivyosema kocha tumeweza kusafiri na kufika salama. Tulikuwa tunafanya maandalizi kwa ajili ya mchezo wetu unaofuata na KMC. Sisi kama wachezaji tunajua ubora wa KMC na tunawaheshimu na tunajua umuhimu wa mchezo wetu unaofuata, lakini ligi ni ngumu kwa jinsi ilivyo. Kwa sehemu yoyote unaweza kupata matokeo, iwe nyumbani iwe ugenini, unaweza kupata matokeo, kwa sababu tusiangalie nafasi uliopo, ila naangalia point ulizonazo. Mwangalia mtu wa juu, ukiangalia na wewe, ndipo unapoona kwa ligi bado ipo, inawezekana lolote kutokana na nafasi za timu zilizopo. Kuwepo sisi huku chini kama sisi wachezaji kunatupa changamoto kubwa sana, lakini tunajaribu kadri ya uwezo wetu kupitia mchezo wetu wa kesho ili tuweze kuondoka hapa tulipo. Kwa situation kama hii tulionayo sio mara ya kwanza kupitia wakati nikiwa bado kiongozi, nafikiri ni mara pili mara tatu, lakini Mwenyezi Mungu alikuwa anaweza kutunasua na kuondoka hapa tulipo. Kwa yote tunafanya sisi tunapitia kutokea Mwenyezi Mungu, tunamwomba Mwenyezi Mungu ili aweze kutuondoa hapa. Tunaambia wachezaji, yani situation huwa zinatokea, ndo katika maisha jinsi ilivyo. Uwezi ukawa siku zote ukawa perfect. Kuna wakati utakuwa upo hivi, kuna wakati utakuwa hivi, lakini inatakiwa kama mwanaume usimame ili uweze kupambana kadri ya uwezo wako.